Hapana.
Ha baba, unampigia nini mama? Kakukosea nini?
Huyu mamako hana akili. Mimi nimetoka kazini nimemkuta hajapika chakula.
Wakati wewe hujamwachia mahitaji ya nyumbani, wakati sisi tunaenda shule tulimwomba hela akasema hana. Ehe baba, nimekumbuka. Wakati mama alipata kazi kwenye kampuni ya soda, ila wewe ulimkataza ukamwambia wanawake hawezi kufanya kazi.
Alafu wewe mtoto una akili kama ya mama yako wewe. Wewe maliza darasa la 7 ukae nyumbani. Unamwona huyu? Huyu ni mwanako, nimemwandalia hela ya kumsomesha. Wewe tu utakaa nyumbani. Mimi naondoka. Haya sasa, kuleni jeuri yenu.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Asante. Sasa hizi jirani?
Nzuri za kwenu?
Nzuri. Jirani, mbona sasa hivi haonekani?
Mme wangu tu huyo ananikataza kutoka, afu hata aniachii mahitaji. Nikitoka tu akinikuta sipo ananipiga.
Kwa sababu gani?
Mwenyewe hata simuelewi.
Nisije naongea hapa afu yupo akatoka na mipanga.
Hapana, huyo hata hayupo.
Sasa mimi nitakushauri kama mwanamke mwenzio, bora uende katika ustawi wa jamii.
Sawa rafiki yangu, ushauri wako nitaufanyia kazi.
Aya, ngoja mimi niende.
Haya.
Ehe mama, nimemwona jirani yetu kaja hapa, alikuwa anakushauri nini?
Alikuwa ananishauri kuhusu huyu baba yako, ameniambia niende ustawi wa jamii nikaeleze mambo yangu.
Kwani ukimwenda kumshtaki hawatamkamata?
Hawezi wakamkamata wala hawatomfunga, watamuelekeza tu na ataelewa.
Kama wakimuelimisha na akaelewa, mimi mwenyewe nakushauri uende.
Sawa mwanangu, nitaenda kesho.
Vipi mke wangu?
Safi mume wangu.
Kuna jambo leo nilikuwa nimelifikiria.
Jambo gani hilo mume wangu?
Nilikuwa nataka niwatoe auti.
Ni jambo zuri mume wangu.
Jiandaeni sasa.
Sawa mume wangu, ila mume wangu kuna jambo linaniumiza.
Jambo gani hilo?
Yule jirani yetu pale karibu na jengo la TAKUKURU, namjua?
Ndio namjua.
Yaani mume wake anamtesa, anamfungia ndani, hampi hela ya mahitaji, yaani kwa ujumla anamtesa.
Mwanaume ya kizamani haya na mambo ya kizamani. Hivi wanadhani mwanamke akienda kutafuta kazi atafanya mambo mengine? Na ulimpa mshauri gani?
Nilimwambia aende katika ustawi wa jamii.
Mshauri mzuri sana. Umewashauri vizuri sana. Maana kule watamsaidia. Jiandaeni, ngojeni niende nikaangalia hapo gari langu hapo. Unavaa nguo gani?
Na vale gauni jekundu.
Nimeliona kule linajikunja kunja. Ngoja nitoke huku niende nikaangalia gari langu. Nitakuja nje nikitoka kuoga pale nakuja kuinyoosha.
Sawa mume wangu.
Haya, jiandaeni.
Sawa.
Za watoto zipo vizuri?
Zipo vizuri.
Waambie jiandae.
Sawa.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo. Nimemwona baba amekuja hapa, alikuwa anakuambia nini?
Yaani kiukweli mwanangu, baba yenu anawapenda sana. Kwa ujumla anaipenda sana familia hii.
Kwa hiyo alikuwa anakuambiaje?
Alikuwa ananiambia leo tusipike chakula cha jioni, anatutoa out.
Wao, kweli?
Kweli mwanangu.
Basi ngoja nikamwambie na Aisha tujiandae.
Sawa.
Aisha, nikwambie, otea kwanza.
Be, niambie. Niotee nini?
We otea.
Niotee nini?
Yaani baba anavyotupenda. Kamwambia mama hivi, leo asipike, anatutoa out, tunaenda ku fresh mind.
Kweli? Kweli?
Kweli?
Haya, fanya haraka twende.
Aya, jiandae.
Haya. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu mama, karibu ukae.
Asante.
Habari yako mama?
Nzuri za kwenu?
Nzuri. Una tatizo?
Ndiyo, mimi na tatizo.
Una tatizo gani?
Yaani mume wangu ananitesa, hataki nikafanye kazi. Nilipata kazi kwenye kampuni la soda lakini akanikataza kwenda kufanya kazi.
Hivi kiongozi, hao wanaume bado wapo kwenye hii dunia?
Yaani hawa wanatakiwa wachukuliwe hatua ya kisheria haraka.
Kwa hiyo mume wako tunampataje?
Labda niwape namba zake za simu.
Haya, tupatie.
07 33 85 49 21.
Unaweza kwenda.
Haya, siku nyingine.
Usijali mama, nitakusaidia.
Haya.
Halo.
Halo.
Wana bwana Ramadhani?
Mwenyewe.
Habari ya kazi?
Salama.
Tulikuwa tunaomba ufike hapa kwenye kituo cha ustawi wa jamii.
Kwani naongea na nani?
Ongea na afisa kutoka ustawi wa jamii.
Sawa, takuja kesho.
Sawa.
Babu, babu. Shikamoo babu.
Marahaba.
Salama kabisa.
Salama.
Babu, mimi hapa mgeni mjini, je, utakuwa mwenyeji? Babu, naomba unisaidie kuonesha majengo ya Star Jamii.
Star Jamii?
Star Jamii.
Star Jamii, Star wa Jamii.
Star Jamii.
Hata kijini wa shamba bwana, mtakuja muibiwe. Unaona hili barabara? Hapa hapa nyosha. Unaona jengo lile yenye geti jekundu? Hapo hapo utaulizia.
Sawa babu, asante.
Haya. Watu kijini mashamba, mtakuja muibiwe.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante.
Habari yako?
Nzuri. Jana nilipigiwa simu, niliambiwa nije hapa kwenye ustawi wa jamii.
Ndio hapa karibu.
Kwani kulikuwa kuna tatizo?
Ndio kuna tatizo.
Tatizo gani tena?
Mke wako alikuja akatueleza kwamba unampiga, unamtesa, haumwachii hela ya matumizi. Alipata kazi kwenye kampuni ya soda ukamkataza na ukasema kwamba wanawake hawawezi kufanya kazi.
Ni kweli nilimkataza kufanya kazi, maana unajua bwana afisa, wanawake wengine uende ukamruhusu akafanye kazi, anaenda kufanya mambo mengine anayoyajua yeye huko.
Hapana, wanawake wanaweza. Kama mwanamke alikuwa na tabia yake mbaya itaendelea kuwa mbaya, lakini kama alikuwa na tabia yake nzuri itaendelea kuwa nzuri.
Hebu fikiria, wewe ukiwa unafanya kazi na mke wako ukiwa anafanya kazi, yeye akipata hela na wewe ukipata hela, mkijumlisha si mtapata kipato kikubwa?
Ni kweli. Kwani wewe bwana afisa una mwanamke ni anafanya kazi?
Ndio ninaye na anafanya kazi, na nilimwachia akafanya kazi kwa moyo mmoja.
Bwana afisa, unapoongea maneno yako yananiingia.
Lakini tunaomba utuahidi kama utamwachia mke wako akafanye kazi.
Simgoje mkajifikirie.
Hapana, bora tuambiwe leo leo.
Ni sawa. Ngoja tu niwaahidi. Tamruhusu aende akafanye kazi.
Tutakushukuru sana kama utamwachia akafanye kazi.
Baba, ipo siku utatupigia simu na kutushukuru kwa ushauri wetu tuliokupa.
Sawa bwana, asante.
Haya, karibu tena.
Haya. Mbona kama maafisa walivyoniambia maneno yao yananiingia. Hivi niende nikamruhusu mwanamke wangu akafanye kazi, na mimi nikifanya kazi si tunajenga nyumba? Odi.
Karibu.
Habari ya kushinda mke wangu?
Nzuri.
Hivi leo mke wangu mmekula?
Hatujala.
Na watoto wajala?
Eh.
Wako wapi?
Wapo ndani, nimewapa homework.
Waite waje.
We Chiku, mwite na mwenzako.
Oi Manuel, tunaitwa.
Wanangu leo mmekula?
Hapana baba, hatujala.
Leo mnataka kula nini?
Wali na nyama.
Chukueni hapa hela, mtaenda kununulia.
Haya, we Manuel, shika hii hapa hela, kaite mchele kilo 1 na nyama kilo 1 na nyanya na vitunguu, mafuta yapo na hoho usisahau, sawa?
Mke wangu bwana, naomba unisamehe kwa mambo yale nyuma yaliyopita.
Sasa hivi nimekusamehe, nimekuruhusu ukafanye kazi.
Haya, na mimi nimekusamehe.
Kweli baba umemruhusu mama akafanye kazi?
Nimemruhusu kweli mama yenu akafanye kazi.
Mama, sio bomu kweli?
Lisije likatulipukia.
Ehe baba, na mimi nikifaulu darasa la saba utaweza kuniendeleza kwenda sekondari?
Eh mwanangu, nakuendeleza sekondari.
Basi nitajitahidi kusoma.
Sawa mwanangu.
Odi.
Karibu jirani.
Asante. Za saizi?
Salama.
Ah, samahani, nilikuwa na shida na jirani. Ila naona kama vile mpo na mazungumzo ya kifamilia.
Hamna, sio mazungumzo ya kifamilia. Niko nimekaa na familia yangu hapa tunapiga tu story. Unaruhusiwa ukae. Mimi nipo ndani hapa.
Sawa.
Karibu jirani.
Asante. Hivi naona naota.
Ndivyo ilivyo, ndo kama unavyoona.
Hem, twende unitoe.
Haya, ngoja nikutoe.
Watoto bye. Hivi ilikuwaje?
Yaani ushauri wako niliufanyia kazi kama ulivyoniambia, na mimi nilienda kule ustawi wa jamii, wakanihoji maswali kuhusu yeye, na mimi nikawaelezea, wakaniomba namba yake nikawapa. Nilivyowapa tu nahisi walimpigia, walipompigia na yeye akaenda.
Si umeona kwa sisi wanawake tunaweza.
Na tunaweza kweli, yaani tukiungana tunaweza.
Vizuri, hongera kwa kupata mume bora sasa hivi.
Haya, kwa heri.